Sabana kutokea kipande cha DRC Congo mpaka 255 Bongo, tutalikumbuka hili jina Septemba 2023. Yes, anaitwa Sapolo Guano, ni mmoja wa wanamuziki kutokea kipande cha DRC Congo, na of course tuna story yake kubwa ambayo leo pia imeweza kujirudia ile historia ambayo ilitokeaga kipindi hicho cha nyuma, nikiwa nazungumzia mwaka 2023 mwezi Septemba, baada ya ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz kushushwa kule mjini YouTube, yani kuteremshwa kutokana na madai ya haki miliki ya ngoma hii hapo. Sasa achilia mbali hilo jambo ambalo lilitokea mwaka 2023, takriban miaka 2 ambayo imepita mpaka sasa. Tukio hili pia jingine ambalo limeweza kuripotiwa mapema hii leo ya kwamba mshikaji ndiye ambaye amefanya jitihada za kuweza kuushusha wimbo wa Alikiba ambao ni mpya. Hii ngoma ni mpya ya Alikiba, inaitwa Ubuyu. Of course ilitoka kwa siku ya jana. Sasa ngoma hii mjini YouTube ilikuwa inaonekana imefutwa na of course haionekani, lakini madai ambayo yalikuja, ewe Mwanasinza TV, ni kwamba Sapolo Guano, mmoja wa wanamuziki kutokea kipande cha DRC, inasemekana ya kwamba yeye ndiye ambaye amefanya makarate ya kuweza kuishusha hii ngoma. Kivipi? Sasa madai yalikuwa yako hivi kabla hajaibuka na kuweza kuyazungumzia haya madai Sapolo Guano. Ni ngoma ambayo ilisemekana kwamba ngoma ya Alikiba imeshushwa kutokana na haki miliki kutoka kwa msanii wa DRC Congo ambaye ni Sapolo Guano ambaye alidaiwa kudai ya kwamba wimbo huo umefanana na wimbo wake akiwa na msanii Aslay ambao unafahamika kwa jina la Nishakupenda. Sawa, hii ngoma ishatoka, lakini wamefananisha fananisha huku na kule, na of course story ambazo zilikuwepo mwanzo ni kwamba ngoma hii imefanana na ngoma ya Aslay ambayo ngoma ya Sapolo akiwa na Aslay inayoitwa Nishakupenda. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwa nini imekuwa hivi, huyu mshikaji si ndio yule ambaye alifanyaga hivyo mwaka 2023 mwezi Septemba kwenye ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Enjoy. Sasa kwa nini imekuwa pia tena hivi? Sasa majibu kamili yako hivi. Sapolo mwenyewe amekuja na kuweza kukanusha tuhuma hizo ambazo amehusishwa nazo kwa madai ya kwamba Alikiba ni msanii ambaye anamuheshimu na hawezi kuhusika na mambo kama hayo ya kuishusha ngoma yake huko YouTube. Sasa Sapolo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi, naomba nikusomee kupitia Sinza TV right now. Mimi naitwa Manone bana. Sapolo ameandika, mimi sihusiki na kufuta wimbo wa Alikiba. Sema mimi namuheshimu sana brother, najua kuna mchezo umechezwa tuna watu wabaya. Akawamaliza kwa kuandika ya kwamba kuniharibia, anasema kuniharibia kwa kutumia akaunti fake. So hii ni post ambayo ameiweka mwenyewe Sapolo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, akijaribu kutufahamisha kwamba kile ambacho kinadaiwa ya kwamba yeye ndo amekifanya basi yeye hajakifanya, na of course kinachofanyika sasa hivi ni kujaribu kuweza kumchafulia, kumharibia na watu ambao yeye mwenyewe amewaita kwamba ni wabaya. So una maoni gani kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kutoka kwa Sapolo ambaye amekanusha juu ya hiki ambacho kilikuwepo ama watu wengi walikuwa wakikidhania kwamba kipo kutokea kwake? Hii ni Sinza TV. Make sure kwamba una subscribe, lakini pia una like na kucomment baadhi ya taarifa zetu ambazo tunaziweka huku YouTube, lakini pia mjini Instagram ni @SinzaTV. Mimi naitwa Manoni, until next time, bye bye.